Kitendawili, Akili zao zinawaza ubingwa tu.
Tega. Mashabiki wa Simba.
Umepata mwanafunzi wangu. Ni kweli akili za mashabiki wa Simba kwa sasa zinawaza ubingwa tu wa ligi kuu. Uongozi wa klabu ya Simba umetangaza kufanyika kwa mkutano mkuu wa dharura wa mabadiliko ya katiba utakaofanyika Disemba 11 mwaka huu. Ingawa vipengele vitakavyobadilishwa havijawekwa hadharani, lakini upepo unaonyesha kuwa katiba ya Simba inakwenda kubadilishwa kutoka umiliki wa wanachama kwenda umiliki wa hisa. Hofu ya wanasimba ni kuwa mabadiliko hayo yatawaingiza kwenye mvutano wa wenyewe kwa wenyewe, hivyo kuharibu mbio za ubingwa wa ligi kuu.
Kwa kweli mimi limenisikitisha kwa sababu kwanza limefanyiwa haraka. Sisi tuko katika pilikapilika za ushiriki wa ligi hii ya Tanzania Bara, na Simba mpaka sasa hivi hatujachukua ubingwa kwa miaka 5. Leo tumeona kwamba ushiriki wetu wa ligi hii ya Tanzania Bara tunaongoza ligi, lakini kumeingiwa na mashaka baada ya mwenyekiti wa kamati ya mashindano Hassan Zano kujitoa, na kujitoa kwake kumesababishwa tumepoteza mechi mbili. Kwa hiyo kuna vitu vya kukaa na kufanya marekebisho, kurekebisha watu kwa kitu kimoja na kushirikiana kwa kila jambo ili kuweza kupelekea timu yetu ya Simba Sports Club kuweza kufanya vizuri kwenye ushiriki wa ligi hii ya Tanzania Bara.
Leo hii baada ya kwenda kusimamia katika misingi ya kupata ya kutafuta sisi ubingwa ili tupate ubingwa, tunakwenda kwenye misingi ya kubadilisha katiba. Hii hapa ni vurugu, huu ni ugeni mkubwa umeletwa, na mimi ninamuomba tu Aveva, kama haya mambo walikana kamati ya utendaji, mimi naomba aitishe tu kamati yake haraka, hivi vitu wasimamishe kwanza.
Serikali inasemaje kuhusu mkutano wa Simba?
Sisi ngoja niwaambie, sisi hatuwezi kuwazuia wao kukutana. Sio kama nimeelewa Kiswahili eh? Wacha wakutane, na kama mkutano wa amani, wacha wakutane kwa amani yao, wakajadili. Sio watatuletea utakajadili, kwa sababu huwezi kukataa mkutano. Ni sasa mtu kukataa wito. Wewe nenda kwenye wito kasikilize, kisha sikiliza, kama kutokua kama hutaki kwenye wito, si ndio unakuja sasa. Huwezi kuambia kwamba watu waende kwenye mkutano, ambia msiende kwenye mkutano. Kila watu wameenda kwenye mikutano yao, na sisi kama serikali tunaendelea kusema tu kwamba mikutano wala sio shida kwetu, lakini shida ni maamuzi ambayo yanaweza kuigawa vilabu vyao au kuwagawa wananchi. Hapo ndio hatutaki.
Katika mkutano mkuu wa mwaka uliofanyika Julai 31 mwaka huu, wanachama walikubaliana kubadilisha mfumo wa klabu yao kutoka umiliki wa wanachama kwenda umiliki wa hisa, na kilichosalia ni kubadilisha katiba tu, kitu ambacho uongozi umetekeleza kwa kuitisha mkutano wa mabadiliko hayo. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.